Maisha ni fumbo ni misemo ambayo unaweza kuitamka pale linapokukuta jambo fulani. Iko mitihani kadha wa kadha ambayo huwakuta wananzengo kila pahala. Ipo inayoweza kutamkwa na kuwekwa wazi kwa jamii, lakini mingine hubaki siri, hasa kwa wanaume ambao hufa na tai shingoni. Hapa ni mkoani Iringa, nyumbani kwa Wanyalukolo, yaani kabila la Wahehe na Wabena. Hello Wikendi inafika katika mtaa wa Mwangata, manispaa ya Iringa, ambako anapatikana Festo Lusasi mwenye umri wa miaka 56, ambaye kwangu atabaki kuwa miongoni mwa mashujaa wanaodumisha ule msemo wa mwanaume atakula kwa jasho, na sio kila kinachokupata basi unapaswa kuachama mdomo. Festo amepitia magumu mengi. Alikuwa mpiga gia, yaani dereva taksi tangu mwaka 1990 katika eneo la Posta. Tenda wema nenda zako, wala usisubiri malipo. Alitenda wema kwenda tarafa ya Pawaga kutoa msaada kwa rafiki yake aliyekuwa amefiwa na mke wake, lakini akiwa njiani kurejea na mwili makubwa yakamkuta.
Bahati mbaya mwaka 1994 nikapata ajali. Nilikuwa naenda huko Idodi, kuna jamaa yangu akawa amefiwa, wakawa wanasafirisha msiba kwenda Mufindi. Akawa ameniomba nimfuate dada yake ambaye anakaa kule kusudi tu awai kuja huku waondoke kwa pamoja. Ndio wakati naenda nikapata ajali. Nilipata ajali wakanichukua pale wakanipeleka hospitali pale ya Idodi pale wakasema inabidi wanilete huku hospitali government, wakanipeleka pale ndio nikalazwa toka 94 mpaka mwaka 95 mwezi wa 5 ndio niliruhusiwa.
Tangu aliporuhusiwa, shughuli yake kubwa ni kulala tu, na amelala kitandani kwa takribani miaka 30 sasa, akiwa amepoteza kabisa matumaini ya kupona ama hata siku moja kuinuka hapa.
Kama mnavyoona ndio hivi, mtu anashinda nimelala tu kama hivi. Nikitoka na wheelchair labda hiyo hapo nakuwa hapo nje tu basi. Na shida kwa sababu niliteguka uti wa mgongo hizi pingili. Kwa hiyo daktari alisema hiyo kupona huwa ni ngumu sana. Kwa kipindi kile wakati napata mimi ajali naenda pale hospitali, yule daktari bingwa wa mifupa hakuwepo. Akawa amekuja baada ya kama miezi mitatu ndio yeye akaniambia, ningekuwepo ningekuwa tumejua tunafanyaje, lakini kwa sasa tayari mgongo umeshapoa, itakuwa ngumu sana, bado ni kumuomba Mungu tu basi, ndio hivyo. Kata watatu matibabu, lakini nashukuru kwa sababu mara kwanza kwa unapishana kabisa hivi. Lakini tukaendelea na matibabu, baadaye saizi nikata kugeuka siwezi, lakini sasa hata kugeuka baadaye ikafikia nikaanza hata kugeuka mwenyewe. Lakini ndio hali niliishia kama mnavyoniona nimeshinda nalala tu hivi.
Watoto wa kileo husema Mungu fundi. Ni kweli kabisa, wala hafananishwi na kitu kingine. Festo Lusasi kuanzia kiunoni kushuka chini kumepooza kabisa, yaani kila kitu kwake ukifanya hapa chumbani alipolala kwa miaka 30.
Nimepoza, yani nimepoza kuanzia hapa kushuka chini, kuanzia usawa ndio. Ndio nilikuwa naishi hapa hapa, nilikuwa na familia ndio. Nilikuwa niko na mke wangu. Lakini baada ya kupata matatizo mwenyewe tu aliamua akaondoka, hata kabla sijatoka hospitali akawa amerudi kwao. Basi ndio hivyo. Niliporudi nikawa tu niko tu mwenyewe na nikawa nakaa tu na wadogo zangu hapa. Na yuko mama yangu anakaa Kihodombi. Ndio wanaonihudumia. Ndio.
Mlikuwa na mke pengine mlishazaa watoto au?
Yeye ndio tulizaa naye, lakini watoto ilikuwa inatokea bahati mbaya kama mara tatu watoto walikuwa wanafariki. Lakini mimi tayari nishakuwa na mtoto mmoja ambaye ndio yupo mpaka leo. Ni mkubwa tu sasa.
Kwa hiyo pengine ulimuuliza ni kwa nini ameondoka au hakukupa sababu yoyote?
Hakutoa sababu yoyote, watu wameamua tu kuondoka basi.
Pata matatizo wajue marafiki wa kweli. Festo akiwa vyema kifedha kabla ya kupata ajali, alikuwa na marafiki kede kede na mwenza wake, na walipata watoto wawili.
Lakini akiwa tu hospitalini akalamba nyoya.
Ndio lazima ikitokea kama hilo watu wapata magumu. Nilipita kwa sababu kipindi anaondoka mimi nilikuwa bado niko hospitali. Na hapo nilikuwa sina miezi kama 4 hivi hospitali. Ndio akaondoka na mimi bado niendelea kwa hospitali kwa sababu hospitali karibu mwaka mzima. Ndio nikaja kuruhusiwa kurudi. Basi ndio tukaendelea na maisha kama hivi. Maisha yalikuwa ya kawaida tu kwa kweli, kwa sababu ninapoanza nilikuwa mwenyewe bado sijawa sawa. Lakini baada ya kufanya kazi baadaye ndio kidogo nikafanikiwa kama kununua hiyo gari, tukawa tuko wote. Yaani yeye baada ya kupata matatizo ndio ina maana pale kuja yeye akili yake ndio ikaja kusijui kubadilika tuseme.
Lakini mwanzo hapa hakukuwa na shida yoyote kabisa, hata kukwambia mimi naondoka na mimi.
Hapana, haikuwa na shida yoyote. Ndio.
Makubwa haya. Zilikuwa nyakati ngumu sana kwa Lusasi akiwa hospitalini, lakini mtu anayemtegemea kumpa msaada naye akakimbia. Maisha yamebadilika kiasi gani ukilinganisha awali na sasa?
Yamebadilika sana tu. Kwa sababu ya saizi hapa kweli maisha ni magumu. Unajua mtu ulishaanza kujitafutia afu unakaa tu unafanyi kama hivi ndio unajishughulisha na kama hivi kushinda shinda watoto tuition kidogo ndio angalau unapata kidogo hivyo hivyo.
Hakuna kukata tamaa hadi tone la mwisho, na imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho. Sasa Festo amejikuta kutoka kuwa dereva taksi hadi kuwa mwalimu wa watoto ambao wanawafundisha akiwa amelala kitandani.
Kipindi wakati nimeshatoka hospitali nimerudi, ikatokea yule mtoto wangu naye kwambia huyo alikuwa ameanza shule darasa la kwanza, akawa akienda shule na anarudi anaandika haya, yani kama haelewelewi. Hasa mimi nikasema ngoja nichukue jukumu la kumsaidia, nikawa namfundisha fundisha, akawa anaanza kuelewa, tukaenda leo na basi akaleta rafiki zake wanaomba nao wanasoma. Baadaye sasa nikaona mbona wanakuwa wengi, nikasema wacha nigeuze niwe kama, ingawa sikutegemea kama itakuwa hivi, lakini ndio ikaja ikatokea, nikawafundisha, nikawa ndio wananilipa hela kidogo kidogo mpaka hivi ndio nikaendelea naye ndio mpaka leo, toka hiyo mwaka ilikuwa 97. Ndio nikaendelea ndio mpaka leo, basi imekuwa ndio kama kazi angalau.
Kwa hiyo sasa hivi maisha yako unaendesha kupitia hii kazi yako ambayo unafanya?
Ndio kidogo, na mengine wananisaidia baadhi ya watu.
Anategemea shilingi 200 ambazo watoto hawa humlipa kila siku ndipo aendeshe maisha yake, lakini bado hali yake ni tete.
Ukweli sikusomea kufundisha, mimi walimu sikusomea. Ilitokea tu yani. Baada ya kupata hii matatizo ndio nikajikuta tu nafundisha. Na nafundisha hapa masomo sana sana hisabati, Kiswahili na English kidogo.
Kwa darasa la ngapi hadi la ngapi?
La kwanza mpaka la saba. Ingawa sasa hivi wengi wa la saba wanabanwa mashuleni. Lakini wale wengi hapa wanakuja la kwanza mpaka la kama la sita hivi, la tano, la sita. Ingawa sio wengi sasa hivi, wengi wanabanwa sana mashuleni, sio kama nilivyokuwa naanza miaka ya nyuma ile. Kwa sasa hivi sio sana.
Kila kitu kinakuja na funzo. Pengine nini umejifunza kutokana na hiki kilichokutokea? Unaona mke baada ya akaondoka, lakini pia kitu ambacho ulikuwa hujawahi kukifikiria saizi ndio unakifanya. Umepata somo gani?
Hapo mimi naona tu kwamba unaweza kufanya kitu, kusomea kitu na usije kufanya hicho huko miaka pia unafanya kitu tofauti ni kingine kulingana na mazingira yenyewe.
Ukata wa fedha umemfanya Festo kushindwa kuhudhuria matibabu ya kila mwezi. Hapa amepanga kila mwisho wa mwezi anapaswa kulipa pango.
Hiyo kwa mdogo wangu na mtoto wa kakaangu ambaye alikuwa ameingia saizi hapa, ndio nakaa naye hapa. Ila mtoto mdogo wangu huyo anakaa Kihodombi, lakini huwa anakuja kwa mfano kama kuoga na mambo mengine madogo madogo. Alafu kuna mwingine anakaa chumba hicho hapo, ni shemeji yangu naye ndio ananisaidia kupika na hivyo. Naye yuko na mdogo wangu, anaishi na mdogo wangu huyo mwingine.
Yeye ndio anashughulika na mambo ya kupika, kufua nini. Ndio.
Hakuna ulivyouliza, hakuna uwezekano wa kuwa umekaa kwenye wheelchair ukawa unafundisha.
Au ndio nakwambia huwa anakaa, lakini sasa sio mara kwa mara. Kwa mfano kama hivi nikikaa, kwa sababu mgongo wenyewe sio kwamba labda umepona, bado unauma. Nikikaa muda mrefu unauma sana. Kwa hiyo kama hivi jana nimetoka nje nimekaa pale mpaka jioni, leo ndo kama hivi nitakaa hivi kutoka tena mpaka Jumatatu na kutoka tena mpaka Jumatatu. Huwa lazima nikae siku mbili tatu ndio natoka. Siwezi kufululiza, huwa nashinda, mgongo bado unasumbua.
Bado huwa unaenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up au huwa hauendi sasa hivi?
Hapa katikati nilikuwa naenda, lakini kwa sasa hivi sijaenda. Kwa sasa hivi huwa siendi. Ila kuna dokta huwa anakuja kila mwezi. Lakini wewe sana anakuja kwa mara moja moja kila mwezi ndio anakuja. Au mara nyingine nikipata akisema niende, kama kwa sababu hospitali yenyewe nakoenda ni ile ya Tosamaganga Ipamba.
Changamoto.
Ni kama nikipataga usafiri wanaenda kule mpaka kule kule. Hiyo kwa mdogo wangu na mtoto wa kakaangu ambaye alikuwa ameingia saizi hapa, ndio nakaa naye hapa. Ila mtoto mdogo wangu huyo anakaa Kihodombi, lakini huwa anakuja kwa mfano kama kuoga na mambo mengine madogo madogo. Alafu kuna mwingine anakaa chumba hicho hapo, ni shemeji yangu naye ndio ananisaidia kupika na hivyo. Naye yuko na mdogo wangu, anaishi na mdogo wangu huyo mwingine, yeye ndio anashughulika na mambo ya kupika, kufua nini. Ndio.
Hakuna ulivyouliza, hakuna uwezekano wa kuwa umekaa kwenye wheelchair ukawa unafundisha.
Au ndio nakwambia huwa anakaa, lakini sasa sio mara kwa mara. Kwa mfano kama hivi nikikaa, kwa sababu mgongo wenyewe sio kwamba labda umepona, bado unauma. Nikikaa muda mrefu unauma sana. Kwa hiyo kama hivi jana nimetoka nje nimekaa pale mpaka jioni, leo ndo kama hivi nitakaa hivi kutoka tena mpaka Jumatatu na kutoka tena mpaka Jumatatu. Huwa lazima nikae siku mbili tatu ndio natoka. Siwezi kufululiza, huwa nashinda, mgongo bado unasumbua.
Bado huwa unaenda hospitali kwa ajili ya kufanya check up au huwa hauendi sasa hivi?
Hapa katikati nilikuwa naenda, lakini kwa sasa hivi sijaenda. Kwa sasa hivi huwa siendi. Ila kuna dokta huwa anakuja kila mwezi. Lakini wewe sana anakuja kwa mara moja moja kila mwezi ndio anakuja. Au mara nyingine nikipata akisema niende, kama kwa sababu hospitali yenyewe nakoenda ni ile ya Tosamaganga Ipamba.
Changamoto.
Ni kama nikipataga usafiri wanaenda kule mpaka kule kule.
Chumba chake ndilo darasa lake. Ndoto yake siku moja kumiliki nyumba yake mwenyewe ambayo ndani yake atatenga chumba maalum kwa ajili ya kuwa darasa.
Ndio, pamoja na fedha na mabadiliko kutoka kule kule kwa hospitali. Kipindi kile ilitokea toka ile mwaka wakati wa nani wa ile COVID ilipotokea vile. Ndio wao wenyewe walinishauri bana, saizi kwa sababu ya hali na hiyo sio tutafanya utaratibu, tutakuwa tunakuja huko. Na kwa sababu daktari
Daktari anakuambiaje akija? Anakuambia kwamba inawezekana siku ukawa unakaa kwa maana kwenye wheelchair ama anasemaje yani?
yeye anakuja tu ananifanyia mazoezi, na kama kuna tatizo lingine ananicheki, nikimwelekeza kama kuna tatizo ananihudumia basi. Mimi nafikiri natamani kama kuna kama Watanzania wataweza kunisaidia, wanisaidie. Wenye kugusa na kunisaidia, ni hicho tunachotamani.
Wakusaidia kwenye nini sasa?
Mambo mengi sasa.
Umeshakata tamaa kwamba hautapona tena ama una imani kuna siku utapona?
Mimi namwamini Mungu, naamini iko siku Mungu anaweza kutenda miujiza yake. Nikainuka na kuwa sawa. Ndio. Natamani yani kama hata kama ningepata kama mfadhili hata kunisaidia, hata nipate hata kitu kama kananiingizia hela ya uhakika ya hivi ya kwa ajili ya kuendelea na haya maisha. Maana hapa penye maisha yenyewe ndio hivyo hivyo. Ndio. Nilipanga toka kipindi kabla sijapata ajali. Kwa hiyo toka kipindi hicho bado niko hapa hapa. Ndio.
Sasa unamudu vipi kulipa gharama za pango?
Ndio hivi hivi kujibanabana kidogo. Na bahati nzuri wenye nyumba wenyewe wanaelewa ili tatizo, nikiwa sina wanajua, nikiwa nacho ndio hivyo wananisaidia kwa kiasi hicho, kwa namna fulani.
Ndoto zake zilianza kuzimika mithili ya mshumaa kwenye upepo mkali akiwa na umri wa miaka 24.
Kama hivi ninavyofundisha wanafunzi hivi, nakuwa si chumba nafundisha hapa hapa. Kama ningepata mtu au watu wakanisaidia nikapata hata sehemu ya kuishi, maana hapa tu nimepanga sehemu ya kuishi, nikatengeneza chumba, nikateua kimoja cha darasa kaza hapo, nikawa nafundishia hapo. Nafikiri ingependeza sana, ningefurahi sana. Ndio.
Wazazi wamepata wapi moyo wa kukuamini kukupa watoto wao wafundishie? Na pengine huwa wanakuja kuona watoto wanaenda kusoma wapi na nini?
Ndio wanakuja na wanapajua hapa, wanawaleta wenyewe, kwa sababu wanasikia wanaposoma wenzao, wakienda wanaambizana, wanalizika na ufundishaji wangu, basi wanakuja. Ndio.
Sasa shemeji yake ndiye amebaki kioo kwake, anafanya shughuli za kufua nguo ili amsaidie shemeji yake.
Kwa hiyo mimi namchukulia kama yeye kama ni babangu, angekuwa kama babangu naye angekuwa yuko hivyo. Kwa hiyo nachukulia kama ni babangu na siwezi kuweza kumtenga, sababu mimi mwenyewe wazazi siwajui, wala baba simjui, wala mama simjui. Kwa hiyo namchukulia yeye kama ndo babangu. Ndio.
Kwa hiyo ndo unamsaidia kumsafisha na kila kitu.
Kuna muda kuna kufua, muda kuna kumuogesha, namuogesha mdogo wake ambaye wako watatu kwa mama yao, huyu wa mwisho ndo namuogesha yeye. Yeah. Changamoto yangu mimi kwa shemeji yangu ambacho nilikuwa naomba cha muhimu sana sana, kwanza ni Pampers. Cha pili nilikuwa naomba msaidieni nani kama awe na darasa, maana hatuna uwezo. Maana mimi mpaka niende nikafue kwanza kabla nipate vibarua ndo tuweze kupata kula. Kingine na huwa tunalipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo naye mwenyewe ndo akijikimu kama hivi, akifundisha watoto ndo akipata hiyo shilingi ngapi ndo tunasaidiana kulipa kodi ya nyumba
Kuna nyakati familia hii huketi bila ya kupeleka mkono kinywani.
na chakula. Bila sipofanya kazi mimi, muda mwingine tunapita hatuwezi kula, tunakaa hivi bila kula. Kwa hiyo mpaka niende nikapambane huko ndo tuje tukae tuje tule. Yeah. Nilikuwa naomba nyinyi kama nyinyi labda muweze kumsaidia kama kadarasa fulani au kama baskeli au ana kama kidarasa ka kwake yeye peke yake. Kwa hayo ndio nilikuwa nayaombeni. Maana hana sehemu, ndo kama mlivyoona hivyo, yeye kama yeye ndo hapo ndo tulipo tunapoishi.
Okay, na watoto wanamlipaje?
Hawa watoto shilingi 200 kwa siku. Kwa siku ni shilingi 200. Kwa mwezi ndio hiyo shilingi 5,000. Ndio.
Wahenga walisema hujafa hujaumbika, msemo ambao unajidhihirisha kwa Festo ambaye amelala kitandani kwa miaka 30. Hakuzaliwa hivi, lakini katika utafutaji hali ndiyo ikatokea. Lakini licha ya kupata matatizo na kulala kitandani kwa kipindi hicho chote, bado hajakata tamaa ya maisha. Anaendelea kujishughulisha kwa kufundisha wanafunzi kwa ajili ya kupata chochote kitu ili mkono uende kinywani. Lakini bado ombi lake ni kwa wadau wengine kuona basi ipo haja ya kumshika mkono ili walao atoke katika hatua moja na kwenda nyingine. Mungu hamtupi mja wake. Mohamed Nyaulingo, na hii ni Hello Weekend.